Yetu, dedication of gifts and talents. Tuingie kwa maandiko, Proverbs chapter 17 verses 1. Twende sasa tuangalie Mungu anasema nini. Dakika 30 za kuhubiri. Tembelea TikTok Joseph Kyalo Ministry, utapata hizo clips za mahubiri, deliverance, healing. Pia kwa akaunti ya YouTube utapata tu ya mafundisho, utafuatilia na Mungu atakubariki. Unaweza ukashare, unaweza ukafollow. Twende Proverbs chapter 17 verse 8. Tunaongelea habari za kipawa. Kipawa ni nini? Kipawa ni nini? Kuna talent na kuna gifts. Kuna tofauti ya talent na gifts. Na gifts ni za Roho Mtakatifu. Gifts ni za Roho Mtakatifu, deliverance, healing, prophetic gifts. Hizo ndio sasa za Roho Mtakatifu. Kuna talent. Talent pia ni zile vitu uko na ujuzi fulani ya kufanya, inaweza kukusaidia. Uko na ujuzi fulani nafanya. Pia gift, Roho Mtakatifu pia upeana gift ya pesa. Roho Mtakatifu anaweza kupea watu, anaweza ona gift hata uongozi, unaweza pewa gift ya uongozi, unaweza pewa gift ya Roho. Pia Roho Mtakatifu pia anapeana hizo gift. Napata mtu amepewa gift fulani ya kufanya vitu. Na katika ulimwengu wa giza, watoto wanyamaze, mshike watoto wenu. Katika gift ya watoto wakilia nasikia confusion, tafadhali. Mtu si Philip uko hapo. Sasa ukiona naona nimeibiwa akili sasa. Watoto wanyamaze. Nimeingia kwa roho sasa. Sasa hizi gift wanga zinashikwa na wachawi na waganga. Unapata mtoto alikuanga mzuri kwa shule, alikuanga anakaa vizuri, mtoto alikuwa anachukua vizuri, mtoto alikuwa anaishi vizuri tu, lakini inafika kiwango tu unapata ile somo alikuwa anafanya nini, anachukua imeshaenda, amekuwa useless. Ama mtu mzima, akikuwa mtu mzima anakuwa hivi. Hizi ni vipawa. Na waganga na wachawi na manabii wa uongo, false prophet, wanga wanaona hizo vipawa wanazichukua. Wakishazichukua wanaziuza. Weka hiyo simu silent tafadhali. Wanaziuza. Unajua niko kwa roho. Sitaki ni face mtu saa hii ataniona vibaya. Sasa unaona wakiiba hizo vipawa, nani ako online? Hizo vipawa wakiiba wanapeana kwa watu wengine. Kama ni mchana anakuja anachukua gift ya mtoto wake anambadilishia masomo. Kuna watu wako na gift za uimbaji, prophet, deliverance. Wachawi wangu wanachukua hizo vipawa, wanauza, wanapeana, ama waganga wanachukua wanapeleka kuzimu. Wanakuja wakauza. Na vipawa upeano free na Mungu. Nitakusomea maandiko yanasema yeye ndio peana vipawa, upeana free. Vipawa ni Mungu anapeana vipawa kwa mtu zimsaidie kwa maisha ya kesho. Unapewa gift ikusaidie maisha yajayo. Ukiangalia wale watu wana act kwa movie ama kwa TV, unapata watoto wadogo wanajilipia school fees kwa sababu ya talent zao. Hata football ni talent. Na saa hii ukiangalia wale watu wako na talent ndio millionaire kuliko wale wamesoma. Kweli ama si kweli? Talent ndio iko na pesa zaidi. Football analipwa vizuri kuliko mtu yote hapa Kenya. Unaona sasa ndio wako na pesa zaidi. Sasa hizo ni vitu Mungu alipea mwanadamu ili mwanadamu ajisaidie kwa maisha. Zilipeanwa na Mungu ili zikuje kusaidia maisha ya watu. Na katika habari za kuzimu na Lucifer, wao huja kuchukua hizo vitu wanauza kwa mwingine, wanapeana kwa watu wengine. Unapata mtu ameibiwa kipawa yake nzuri tu, alafu anatumia ulevi, anatumia kunywa pombe, anatumia vitu ambavyo hazieleweki kama wizi. Sasa nataka leo tufundishane na tufanye mambo ya kupigana hizi maroho. Zinapeanwa free na Mungu, lakini ni wakati wako wa kuzikomboa na kuzilinda. Ni wakati wako sasa uzikomboe hizo vipawa, hizo talent ambazo uko nazo. Unaweza pia kukombolea mtoto wako ambaye sasa uko naye ama utakuja kumzaa. Maana wachawi na waganga wako mbioni kukimbizana. Dorcas alikuwa na kipawa ya kutengeneza madhabahu, kushona. Jona wakati Petero hawa wanakuja walikufa, basi walikuja wakamfufua, akarudia ile kazi ambao alikuwa anafanya. Nitakuchanganishia vitabu Old Testament na New Testament uweze kuelewa. Ni maandiko tu mingi tu kwa Bible, lakini nimechagua zile ambao utaelewa, alafu tutaweza kusaidiana kiroho na kimawazo. Proverbs 17:8 nasema nini?
Proverbs chapter 17 verse 8. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho.
Yaani kipawa ni kama kitu ya thamani, ni gold, yani dhahabu machoni pake alicho nacho. Hiyo kipawa sasa.
Kila kigeukapo hufanikiwa.
Kila kigeukapo hufanikiwa. Ukienda Mombasa utaishi, ukienda Amerika utaishi, ukienda mahali popote unaishi. Yaani kinafanikiwa tu. Ukiingia kwa kampuni inaonekana unafaulu. Ukiingia kwa biashara inafaulu, inafanikiwa. Maana ni gift iko ndani yako.
Afunikaye kosa.
Hapo ni sawa sasa. Unaona sasa hiyo. Kipawa ni kama kito cha thamani wewe uliye nacho, mtoto alio nacho. Basi kila kinapogeuka kinabarikiwa, kinainuliwa. Maana ni kitu Mungu alikupea special kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Ni kitu Mungu alikupea. Sasa unaweza kuwa hapa hauna masomo, hauna certificate, hauna kitu, lakini kuna gift ambayo iko ndani yako, kuna talent ambayo iko ndani yako. Anataka nikuombee Yesu siku ya leo. Mungu afungue hiyo kipawa ya mtoto wako. Na mtoto wako akifunguliwa leo, na kuambia hata masomo atasoma free, hata akienda mahali atachukuliwa vizuri.
Amen.
Mambo itakuwa sawa.
Amen.
Maana ni zamani, kitu special ambayo Mungu amekuwekea ndani yako. Na nataka Mungu atusaidie tushike mateka anga ya village, maana huko ndio tulilelewa na huko ndio tulikuwa tukazaliwa hapo. Bible inasema na Yosia, basi unabii ukatoka kutazaliwa mtoto ambaye anaitwa Josia. Naye atatawala akiwa na miaka 8. Ndio Josia alianza kutawala. Akasafisha Yuda na Yerusalemu. Na mimi vita zangu ziko kwa manabii wa uongo na wachawi na waganga, maana ndio huibia watu vipawa zao na talenti zao.
Amen.
Unasikia wanasema katika deliverance ulimbalishia maisha, tukachukua vipawa zake tukapeana. Na uelewe kipawa ni nyota.
Amen.
Ha? Efeso chapter 6. Nikusomee sasa mwenye kukomboa vipawa sasa. Nikusomee Yesu Kristo mwenye alienda akachukua vipawa. Tulikuwa na ibada zi last month. Sio ninasema? Efeso chapter 6 verse 7 to 12. Soma vizuri. Ephesians chapter 4 verse 7 to 12.
Ephesians chapter 6 verse 4.
Chapter 4 verse 7 to 12. Ephesians chapter 4 verse 7 to 12. Twende Silvia, usijali. Moto ni mingi hapa.
Ephesians chapter 4 verse 7 onwards. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Vipawa ni za Kristo. Sasa kila mtu alipewa kwa kadri ya neema, kwa gift yake, kwa kipawa chake.
Hivyo usema.
Ngojea kidogo, nasikia kuchemka. Yaani leo shetani ndio usi utaenda wapi?
Amen.
Kila mmoja alipewa kwa kadri ya gift yake. Ni Kristo. Naona inaongelea Old Testament ya kwamba kipawa fanikiwa. Na kumbuka nyakati zile shetani alikuja akaziba. Ndio ona Yesu Kristo akadhihirishwa duniani. Ili akuje akomboe vipawa za watu. Vipawa ambazo Mungu alipeana special kwa sababu ya maisha ya kesho. Unaweza kuwa uko hapa. Yaani leo kipawa yako yenye iliibiwa na mtu leo inarudishwa kabla ya saa 8. Kabla ibada hii kuisha. Mtoto wako alikuanga anachukua hesabu vizuri, hujui kulienda aje, hatachukua leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Alikuanga anapenda shule sana, haujui kulienda aje, akakuwa kinahangaika. Anafunguliwa leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Adui yeyote aliye na kipawa yako, aliye na kipawa mtoto wako ya biashara, kipawa ya pesa, pia pesa ni gift.
Amen.
Na kipawa ama talent haiwezi ikanunuliwa na pesa. Nitakurudisha kwa maandiko tukienda ndio ujue na uelewe. Twende kabisa.
Hivyo usemo.
Aje?
Alipopaa juu aliteka mateka.
Nani alipaa juu? Twende kabisa.
Akawapa wanadamu vipawa.
Akawapa wanadamu vipawa. Alipofanya nini?
Alipopaa juu.
Alipopaa juu aliteka mateka. So inamaanisha kuna mtu alikuwa ameziba.
Maanisha kuna mtu alikuwa amezikamata. Twende kabisa pale nje, concentration hapa.
Basi neno hilo alipaa, maana yake ni nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi?
Ehe. Ehe.
Naye alishuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote.
Ehe. Pale msalabani Yesu akakata roho pa! Eh? Akashuka pande zilizo chini za kuzimu. Biblia inasema aje? Hapo anaona yeye aliyepaa juu na aliyeshuka ni Jesus. Eh? Maana anapokata roho msalabani katikati ya wezi wawili, basi anaenda kuzimu kupigana vita huko, kuchukua funguo za mamlaka. Na Biblia inasema aje? Yeye aliposhuka chini alienda kuteka nyara, yeah? Akanyang'anya Lucifer, wachawi, manabii wa uongo, akawanyang'anya vipawa ambazo aliiba kwetu.
Amen. Amen.
Na nasikia kuchemuka leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
The same mchawi aliyeniibia kipawa ya masomo ni the same mchawi aliyekuibia kipawa ya biashara na pesa, ni the same mchawi aliyekuibia kipawa ya kufly.
Amen. Amen.
Radi itapiga miungu hiyo, itapiga manyoka hizo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ukitoka ibada hii mambo yako yaonekane.
Amen.
Utaingia kwa mashini operator kwa kampuni ujichoche hapo Na hasa nikafanya. Saa hiyo utapatiwa wisdom kutoka mbinguni.
Amen.
Utaenda interview saa hiyo utapewa wisdom kutoka mbinguni.
Amen.
Maneno ambayo utajibu yule mtu atashangaa wewe umetoka wapi. Maana hivyo ndio alimuuliza Yesu maswali. Kitabu cha John 7:15 ya kwamba umepataje kujua mambo na hukusoma? Kumbe yeye ndiye hakujua kwamba yeye ndiye mwenye vipawa. Yeye ndiye alishuka chini na akapaa juu tena. Tunukiwa kipawa leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtoto wako apate kipawa leo.
Amen.
Hey!
Amen.
Mi kipawa yangu inaweza fundisha mtu aliye na elimu ile kubwa zaidi duniani.
Amen.
Gift yangu amenipatia. Naweza face hata mtu yote. Nimwambie iko hivi, hivi na hivi na asikie na afanikiwe.
Amen.
Tena zangu ni mingi hata siwezi hesabu. Na jiojue ni kweli. Nakula kipawa, navaa kipawa, nini naishi kipawa, nalipa nyumba kipawa.
Amen.
Yaani kipawa tu. Kila kitu ni gift. Kazaka ni kweli hapo? Ndio naishi, ndio nakula, ndio nakaa, ndio kila kitu. Twende kabisa. Mpaka 12.
Naye alitoa wengine kuwa mitume.
Hizo ni ofisi tano Yesu alifungua. Ofisi tano.
Na wengine kuwa manabii.
Ehe.
Na wengine kuwa wainjilisti. Na wengine kuwa wachungaji wa waalimu.
Twende.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Kipawa yako iinuke, kazi ya huduma uitende, upanue madhabahu.
Amen.
Kazi ya huduma itendeke, yani upewe kipawa.
Amen.
Yeah? Mungu akusaidie ujenge kanisa.
Amen.
Akusaidie ujenge mama yako.
Amen.
Akusaidie watoto wako wasome vizuri.
Amen.
Nabii wa uongo aliye na kipawa yako leo ananyang'anywa mchana mchana. Mchawi aliye na kipawa ya watoto wako ananyang'anywa mchana mchana.
Amen. Amen.
Wanaowinda kipawa yako leo, ukiweka biashara inaanguka, ukiingia kazi inaisha bila sababu, ukianza kitu inamalizianga na shida.
Amen.
Hiyo kipawa tunaitia mafuta leo. Utatoka hapo ukiwa kama pembe ya nyati.
Amen. Amen.
Ngoja uone. Na hii bado ni ya wachawi kuanguka ushago.
Amen.
Nitawalenga. Yes. Watu wakiona unapata pesa vizuri, wanakuja na kukupa, wanafunga gift ya pesa. Kupata pesa ni gift. Uko gifted kuwa financial breakthrough, yani uko sawa.
Amen.
Kuna kipawa yani ya kipendeleo tu, yani gift. Ukiingia mahali watu wanasikia vizuri ukiwa hapo. Hawataki utoke hapo. Na ukitoka wanaboeka. Yani uambukizwe kipawa ukiingia kwa hiyo kampuni hivi. Mdosi hataki kusikia mtu anakuchokoza.
Amen.
Bible inasema hii gift ya Yusufu wakati anaingia korokoroni, gift inaanza kufanya kazi hapo.
Amen.
Kipawa ikaanza kufanya kazi hapo, yani haiwezi fungika.
Kile kitu Mungu atakupatia leo, wachawi watajaribu kuifunga, waifunge, haitafungika.
Amen.
Watashikashika inateleza, haitafungika.
Amen. Amen.
Watatry kushika vipawa na kitu za watoto wako, anasema huyu mtu anaendanga maombi wapi?
Amen.
Yaani watachanganyikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maria ako wapi? Yule mama alikuambia aje wakati ulienda nyumbani? Njoo hapa, njoo. Njoo, hiyo ni ushuhuda kwanza. Kuja, kuja huku niambie sorry. Hiyo inafurahisha. Ukaba na nya Maria. Unaamka aje kama unashindwa kutembea? Na wewe ndiye mama yetu, kuja. Njoo hapa. Leta mic. Ukafika githeri muthokoi ukawekewa. Twende, ulikuwa nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen kabisa mshirika. Twende.
Nilienda nyumbani. On Sunday nilienda nyumbani, nilienda mazishi.
Aha. Weka mic vizuri.
Sasa kufika nyumbani nikapitia kwa shosho.
Yule shosho nchini mware, si ndio?
Ehe, akaniwekea githeri.
Aha.
Na mimi nilikuwa nimebeba mafuta. Nikaenda nikaiweka drop tatu.
Shosho akakuwekea githeri. Ile tunakamatanga hapa.
Akanipakulia githeri. Eh.
Aha.
Na mimi nilikuwa na mafuta kwa handbag.
Ile yetu hapa.
Eh.
Twende.
Nikaenda nikaweka drop tatu.
Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
The following morning, asubuhi mapema, akakuja, akaniuliza, "Unaendanga kanisa wapi?" Nikanyamaza. Nakuuliza, "Wewe huwa unashiriki kanisa wapi?"
Kanisa gani hiyo unaenda?
Nikamwambia naendanga Jeshi la Wokovu. Akakaa tena saa 7.
Saa 7 akarudi tena? Akarudi tena.
Akakuja kwa boma kwetu. Akaniuliza tena, "Nilikuuliza, wewe unaendanga kanisa wapi?" Nikamwambia, "Shosho, si nilikuambia naendanga kanisa Jeshi la Wokovu?" Akaniambia, "Sawa basi." Nikaisha tu hivyo.
Yaani hiyo chakula ilikuwa imetegwa mitego yote.
Ni kama sikuelewa kwa nini ilimwacha hivyo.
Hiyo siku hakulala.
Alikuja kwetu mapema sana.
Usiku hakulala, alikuamkia asubuhi.
Mapema sana, saa 1.
Saa 1 asubuhi.
Asubuhi kabla
Ona vile mtu alilala. Alingojea simu ipigwe, kuna mtu mgonjwa. Simu ipigwe, mbona simu haijapigwa? Kuna mtu atangojeka usiku.
Hata mtoto mwenyewe hakumguza. Nilienda na mtoto mdogo. Hakumguza.
Hivi kumshika hivi.
Hakumshika.
Hakumshika? Hii mafuta, shangilia Bwana kwa makofi. Asante sana. Ukienda nyumbani nakwambianga pitia hapa nikuandae. Nikutume. Wakiwekea chakula, chukua mafuta. Hata ungekuwa ameweka sumu, ingeyeyukia hapo tu. Twende kabisa.
Tumemaliza 12.
Amemaliza 12. Sasa kipawa ni kitu ya thamani kwa watu na kwa wanadamu. Maana ni kitu ya kusaidia. Nani ambaye mwenye vipawa? Yesu Kristo aliposhuka kuzimu, alienda akachukua hizo vipawa zote shetani alikuwa ameiba. Manabii waongo alikuwa ameiba. Na alipopaa akaziachilia kwa wanadamu. Ndio unaona hata saa hii katika deliverance tunafanya ni ya kwamba wako mbioni kuiba hizo nyota, kuiba hizo vipawa. Ili uzikomboe, uziprotect, unadedicate hizo vipawa, unazilinda kwa watoto wako na kwa maisha yako, ili wasije wakiiba. Biblia inasema walipolala, basi adui alikuja akafanya nini? Akapanda magugu. Na katika maisha ya kiroho kufanikiwa na kuendelea vizuri, mi nakwambia lazima ukuwe na madhabahu inawaka moto.
Amen.
Lazima ukuwe na pastor ambaye ni kisirani.
Amen.
Pastor mwenye haogopi mapepo na haogopi majini, unagonga kugonga ukiendanga.
Amen.
Ili ufanikiwe kiroho. Maisha yako yakuwe mazuri. Mpaka usimame vizuri na uface wachawi na uface roho ambayo inasimama kwa kinyume maisha yako, ugonge kugonga ukiendanga.
Amen.
Maana mwana wa Mungu ndiye aliye na hizi vipawa. Lakini hao wengine kwanza ni kuja kuiba, ni kuja kugandamiza. Inaweza kosa kuibiwa hiyo gift, lakini ingandamizwe ndani yako itakusaidia, lakini bado uko nayo. Wanajua kuna wachawi ambao wako na akili ya kutumia akili za mtu akitembea. Mtu unatembeanga, lakini kuna mchawi anatumianga akili zako. Ushaona ukitaka kufanya kitu unapata mtu anafanya the same kitu ulikuwa unataka kufanya. Maana anatumia mind zako. Ako na kioo ambaye anachunguza kwa kioo, unafikirianga, unafikiria kufanya nini? Anafanya hivyo. Kuna ndugu tulikomboa huko Pipeline ya kwamba kipawa yake, yani akili zake zilikuwa zinatumiwa na ndugu yake mkubwa. Akitaka kujenga nyumba inakaa hivi, yeye ndiye anajenga. Akitaka kufanya biashara, unapata huyu the same job amefanya kama hiyo kabisa. Inaweza kosa kuibiwa, lakini mtu atakuwa anatumia hiyo ikiwa ndani yako tu umebeba.
Na utakuwa ni mtumwa wake. Ukitaka kufanya biashara fulani, unapata unafanya. Mimi nitakuhubiria habari hii ya kiroho, maana katika life ambayo tunaishi 80% wamegeukia kuzimu. Wamegeukia Illuminati. Ili pasa kuwe na gari kubwa, akuwe haraka, ageukie nchini mwari. Siwezi geuka. Wacha nikae hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hii inanishibisha.
Amen.
Kwa nataka nishibe aje? Ha? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi mko ready jameni? Ha? Talent gifts zifunguliwe. Watoto wang'are kama nini. Asante sana nimekuona. Unamejua aje hapa? Umekuja na nani? Huyu. Nani amekuonyesha? Sio kuja hapa. Na umejua aje je? Oh. We, akakutumia pin. Asante sana kukuja. Msalimie Faith sana. Hawa ni watu wako na ushuhuda, sijui nitaanzia wapi. Kipawa ni kama kito cha thamani aliye nacho. Eh? Unaona sisi wakati inafunguliwa hapa unafika mahali tu kipendelee na kutoka from nowhere. Maana uko gifted. Eh? Yaani Mungu ape kipawa kwanza hii ya pesa hii lazima ifunguliwe leo.
Amen.
Eh? Kipawa ya financial breakthrough ifunguke. Yani nataka Mungu afanye miujiza mpaka unakaa uchanganyikiwe, ni Mungu ama ni pepo, ni Mungu ama ni shetani, watu waanze kukudoubt. Ubarikiwe nyumbani na Nairobi mpaka watu wakudoubt. Ubarikiwe kule mashambani, ujenge nyumba ingine watu washangae. Uweke mifugo kule yani na kila kitu mpaka watu washangae. Fanye biashara na watu mashuhuri Nairobi mpaka watu washangae. Ukuwe na safari mbalimbali, ukuwe busy mpaka watu washangae. Picha zako ziapie ukiwa airport, ukiwa beach za kule mbali mpaka watu washangae. Na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli akushangaze. Vipawa zako zifunguliwe, maisha yako yafunguliwe.
Amen.
Ukuwe free kutokana na mateso na madeni.
Amen.
Eh? Sasa unaona junior kama yule wako. Eh? Usomeshe na shida alafu sasa gift kuja ibiwe. Basi ni hivyo. Hata kuvuta bangi atakuwa useless kabisa. Na nasikia kitu hapa. Kuna mtu ambaye alienda Dubai kufanya biashara na gift yako ya biashara. Kuna mtu ambaye alienda safari za nje, anakaa vizuri Amerika kwa sababu ya kipawa chako, kwa sababu ya kipawa ya mtoto wako. Na mupatia 24 hours kiumane huko, atarudi Nairobi kama ndege ya cargo. Amwagwe pale aende pipeline aishi huko. Na mupitane kwa barabara, process ya visa haraka haraka, Destiny Connect haraka haraka, mambo haraka haraka, biashara haraka haraka, kwa jina la Yesu Kristo. Hey! Yeah. Wengine wamekalia makampuni kwa sababu ya vipawa zako. Hii ilikuwa ni yako, wakaenda kwa mitishamba wakageuza position ambao wengine wamekalia kwa ofisi, waliona wewe ndio utapewa, wakaenda wakafanya mitishamba, wakashikia yule boss, wakapewa hiyo cheo. Bwana mzee, mimi nakwambia kilicho na mwanzo kina mwisho.
Amen.
Leo ndio mwisho utafika.
Amen.
Watu utaingia mara moja.
Amen.
Na utapata kibali kwa hiyo boss, utapata kibali kwa hiyo kampuni.
Amen.
Utapata kibali kwa hiyo Destiny Connect, utapata kibali cha pesa.
Amen.
Hata kama utauza umbu pale nje na ngunia, watanunua.
Amen.
Bible inasema Samaria kuulizwa shonda isi shonda ndio nini mavi ya jiwa na punda za wana za punda. Eh? Watu wakanunua. Hata kama ni mitushi ya watoto watanunua kwa jina la Yesu.
Amen.
Tutawaforce wanunue.
Amen.
Eh. We kama watu ambao walikuwa hawana chakula, hawana rent, hawana watoto, wengine walikuwa hawana hata. Yaani Mungu anabadilisha. Mungu analeta watu mpaka yani watu wanang'ang'ania kukupea vitu, wanang'ang'ania kukubariki.
Amen.
Hiyo ndio anointing nataka nikitoka kwa ibada hii iniangukie kibiashara, ikuangukie kibiashara, ikuangukie kikazi, ikuangukie kwa mazingira, ikuangukie kwa nyumba, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Na naomba Mungu akushangaze kupitia watoto wako.
Amen.
Maana school fees itapatikana.
Amen.
Sponsorship inatoka from nowhere.
Amen.
Mambo itakuja ibadilike mpaka uchanganyikiwe ukiwaza.
Amen.
Yaani Mungu afanye vitu mpaka uchanganyikiwe mwenyewe, nianzie wapi?
Amen.
Simu zimekuwa ni mingi, message ni mingi, appointment ni mingi.
Amen.
Sijui niende hii ama niende hii.
Amen.
Bwana akukujie na akubariki kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sasa nikiongea kuzimu kunatetemeka hivi, wachawi sasa wanajikojolea.
Matendo ya Mitume, Acts chapter 8 verse 20. Ai. Ekanyata nyende. Wa, inasema nini? 8:20. Nguvu za giza. Twende. Hiyo peke yake.
Acts 8:20. Lakini Petro akamwambia.
Lakini Petro akamwambia je?
Fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe.
Fedha yako ipotelee mbali pamoja nawe.
Kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Kwa kuwa unafikiria karama ya Mungu inapatikana kwa fedha. Huyo alikuwa ni mganga na ni mchawi.
Amen.
Mwenye alikuwa ameiba vitu za watu, na wakati aliona Petro anapeana roho, akataka kupeana pesa ati ili apewe kipawa. Mimi nataka nikwambie kitu moja leo.
Amen.
Vipawa zimepeanwa na Yesu free.
Amen.
Zimepeanwa na Mungu free.
Amen.
Ni wezi ambao wameiba.
Amen.
Na ni haki yako ya kwamba ukomboe hizo vipawa, ukomboe hizo gift za pesa, ukomboe hizo gift zote za watoto wako.
Amen.
Ili uishi vizuri.
Amen.
Ili ukae maisha mazuri. Umesoma hapa mabrani vizuri ukaona. Pesa yako potelea mbali kufa, hivyo ndio aliambiwa. Sasa tunagonga Mhubiri. Twende hapa. Mhubiri anasema nini? Mhubiri kwa Kizungu anaitwaje? Sylvia. Twende. 3:12 to 15. Tunasoma vitabu mbili za Mhubiri zinafuatana ndio tumalize. Mhubiri chapter 3 verse 12 to 15. Soma.
Ecclesiastes 3:12.
Sasa sikia vile Mungu anasema. Mungu mwenyewe anasema aje? Inasema aje?
Mimi najua ya kwamba hakuna njema kwao kupitia furaha. Kufurahi.
Sikiza, hakuna kitu kingine hii maisha kuliko kufurahia kazi, kufurahia pesa, kufurahia. Hakuna kitu kingine nzuri. Mimi najua kwao ni nini? Ni nini?
Wacha nianze. Mimi najua ya kwamba hakuna njema kwao kupitia kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi. Tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa.
Kalambe. Ati nini? Tena?
Tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa.
Nikupate ukilala njaa. Wewe utakuwa mshirika wangu. Yeah. Tushi unajua tunakulanga na huyu mzee kuku mzima. Pa, tunamaliza. Itangi inajaa. Siku moja tu nipeleka Caribbean hapa, nikamwambia tu nini bana? Tunaenda wapi? Nikaona kwa order ya kuku mzima dry. Ambia mwenzako kuku dry.
Kuku dry.
Dry. Tukakula hapo yani. Tushi nikambeba na gari hapo, nikastukia jamaa amelala yani yake yote. Alikuwa ameshika simu hivi, akaenda simu ka. Symptoms za kukula. Ati nasema nini? Hiyo 15.
13.
13.
Tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote.
Apate kididilani ni furaha kwa Mungu wakati anaona unakula vizuri. Ni furaha ya Mungu kuona kwamba unakula na unajifurahisha kwa kazi. Kwa kazi yani unapata mshahara, kwa biashara unapata pesa.
Amen.
Hii ingine ni ya shetani ya kulala njaa. Tutakongelea yeye nyundo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wachawi wa maskini wote paa waende.
Amen.
Roho ya masikini iondoke kwa nyumba yako, iondoke kwa ukoo yako.
Amen. Amen.
Ni karama ya Mungu kila mtu akule bwana mzee.
Amen.
Anazozonda mwenye bawe.
Amen.
Usinitoa hapo. Hata nani usinitoa hapo. Mzee baba ninaongea vizuri. Hakuna lingine njema ila kujifurahisha kwa kazi nzuri katika maisha yao. Sasa leo tutakoroka, tutaangalia nini kinakula kingine hapa. Ni roho gani limesimama hapo? Ni shetani gani ambaye alitoka? Tutapiga